أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu wa Kiislamu, nakusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika mbele Allah subhanahu wa ta'ala mafanikio watayapata wote wale ambao wanamcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa na ni jambo la muhimu katika maisha yetu ya kila siku, na yatosha kuwa tumemcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kuacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliuliziwa na masahaba. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna wa suila an akthar ma yudkhilu an-nas an-nar. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mambo ambayo yatawaingiza watu katika pepo kwa wingi. Pia wakamuuliza tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mambo ambayo yatawaingiza watu katika moto kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu na ndiyo njia ya kuifuata. Kwa hiyo masahaba walimuuliza Bwana Mtume majibu ya masala yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, faqala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu akasema, taqwallahi wa husnul khulq, mambo ambayo yatawaingiza watu katika pepo kwa wingi. Akasema Bwana Mtume, jambo la kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa na takwa katika maisha yako yote katika ulimwengu. Jambo la pili akasema wa husnul khulq, na kujipamba kuwa na tabia njema. Hivi vitu viwili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujipamba kuwa na tabia njema, hivi vitu viwili vinaendana. Ili uwe mcha Mungu lazima ujipambe kuwa na tabia njema. Ikiwa wewe ni mcha Mungu lakini huna sifa za tabia njema, ucha Mungu utakuwa mgumu kupatikana, kwa sababu wacha Mungu wote Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia kuwa na tabia njema, na tabia njema ni sifa ya ucha Mungu. Swali la pili walilouliza masahaba ni kuhusiana na an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, jambo ambalo au mambo ambayo yatawaingiza watu katika moto kwa wingi. Bwana Mtume akawajibu akasema, alfamu walfarj, ni midomo na tupu zetu. Yatosha leo Waislamu Kuwa vipengele hivi viwili vikawa ndiyo hutuba yetu ya leo. Tukianza na pale Bwana Mtume sallam aliposema taqwallahi wa husnul khulq, kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kujipamba kuwa na tabia njema kutakupelekea sisi kuingizwa katika pepo kwa wingi. Taqwa Allah. Tuanze na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja taqwa katika aya mbalimbali, katika sigha mbalimbali, kututaka sisi Waislamu katika umri, katika maisha yetu yote, basi tuwe tunamuogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo ametuamrisha na kuyawacha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno yaliyokuwa ya kweli, maneno yaliyokuwa sahihi, kauli zilizokuwa za sahihi, kauli zilizokuwa za kweli. Waislamu, hapa kuna vitu viwili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ittaqullaha, kwanza tumche nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tumche yeye, tujipambe na sifa ya ucha Mungu. Waqulu qawlan sadida, na tunapozungumza basi tuzungumze maneno yalokuwa mazuri, maneno yalokuwa ya kweli, maneno yalokuwa sahihi, maneno ambayo hayatomkera Allah subhanahu wa ta'ala yakatuingiza sisi katika maasi. Kitu cha kwanza hapa ni takwa Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqulu qawlan sadida, ametaja hapa husnul khulq, kwamba tujipambe kuwa na tabia njema. Huku kuzungumza maneno mazuri, basi hii ni tabia njema. Kwa hiyo Allah akasema hapa ittaqullaha waqulu qawlan sadida, mtakapofanya hivi, ikiwa mnamcha kweli Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mmejipamba kuwa na tabia njema, hata yale mnayoyazungumza ikawa mnayazungumza kwa vizuri, mnayazungumza kwa usahihi, hamwendi kinyume, hamzungumzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, basi anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni amali zenu, Allah atakufanyeni vizuri amali zenu, wayaghfir lakum dhunubakum, Allah pia atakusameheni dhambi zenu. Kumbe tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, tukijipamba kuwa na tabia njema, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya amali zetu ziwe mzuri, lakini atatufutia madhambi yetu. Kumcha Allah, kuwa na tabia njema ni sababu ya sisi kufutiwa dhambi zetu. Allah akasema, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala akamtii na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi atambue huyo ameshapata maisha yake yatakuwa katika mafanikio, atafuzu kuliko kuwa kukubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia katika hii dunia. Kwa hiyo twatakiwa tumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujipamba kuwa na tabia njema, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Allah akasema tena katika Qur'an, katika Suratul Anfal aya 29, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, ikiwa Mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lakum furqana, Allah atakujalieni upambanuzi, Allah atakupeni tamyiz, mtakuwa mnatambua nyinyi haki na batil. Ikiwa kweli mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupeni utambuzi, hamtoingia katika jambo la haramu, hamtoingia katika batil, hamtodhulumu nyinyi, hamtofanya maasi yoyote yatakayokupelekeeni kuzidhulumu nafsi zenu, ikawa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuingizeni katika maangamizi, ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akasema wayukaffir ankum sayiatikum, Allah atakufutieni makosa yenu, Allah atakufutieni makosa yenu ikiwa mtamcha yeye. Wayaghfir lakum, Allah pia atakusameheni kwa sababu ya kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, sala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa na ni jambo la siri ambalo kila mmoja anaitambua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja aitambua nafsi yake, aiona nafsi yake ikoje. Huwezi kumtambua mcha Mungu kwa sababu ya mavazi anayovaa, kwa sababu ya namna alivyo, bali attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa. Bwana Mtume sallam alisema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, kila mmoja anatambua nafsi yake. Kwa hiyo yatupasa Waislamu tuwe wacha Mungu, wala tusiwe wacha Mungu kwa sababu tu ya muonekano, tuonekane labda tulivyovaa, namna tunavyozifanya zile ibada zetu kwa ria. Hapana, tuwe ucha Mungu ndani ya nafsi zetu kwa yale tunayofanya yote, basi tuwe na ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio tutaujenga ucha Mungu katika nafsi zetu. Lakini Waislamu tujipambe kuwa na tabia njema, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza tabia njema, na yeye alikuwa ni mwenye tabia njema mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia njema, tabia zilizokuwa mzuri. Na sisi tujifunze kuwa na tabia njema, tusiwe na tabia za kukerakera, tabia za kuudhi watu, tabia za kukera wengine, tabia ambazo hazifai. Tukisema tabia njema Waislamu, kila mmoja anajua hii ninayoifanya ni tabia njema, hii nisiyoifanya si tabia njema. Na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba kuhusiana na wema na madhambi. Suila anil birri wal ithm, aliulizwa kuhusiana na wema na madhambi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albirru husnul khulq, wema ni tabia njema. Mtu akiwa na tabia njema, basi huyo ashajipamba kuwa yeye ni mwema. Lakini akasema wal ithmu, na madhambi, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma haka fi nafsik, ni kile kinachokutia wasiwasi wewe katika nafsi yako. Ukiona hicho kitu unakifanya lakini kinakutia wasiwasi katika nafsi yako, wakarihta an tutalli alaihi nnas, na hicho kitu unachokifanya ukaona wewe mwenyewe kwamba unakichukia watu hicho kitu wasikione. Huwezi kukifanya, pengine watu wakakuona, uona nikifanya hili jambo watu wakiniona itakuwa vipi? Wewe mwenyewe unaijua nafsi yako kwamba hicho unachokifanya ni kibaya au ni kizuri. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe wacha Mungu, lakini pia tujipambe kuwa na tabia njema ili tuingizwe peponi kwa wingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, Swala la pili Bwana Mtume sallam aliloulizwa kuhusiana na watu gani, wasuila an akthari ma yudkhilu nnas annar, watu ambao wataingizwa katika moto kwa wingi, akasema alfamu walfarju, ni mdomo na tupu zetu. Kwa nini mdomo utatuingiza katika moto kwa wingi? Mdomo ndio unaozungumza. Mdomo hauna breki. Breki yake mdomo ni nafsi yako wewe, namna utakavyozungumza. Unaweza ukautumia mdomo huu huu ukakusababishia matatizo makubwa katika maisha yako. Mdomo wako huu huu unaweza kukuponza ukajikuta upo gerezani. Mdomo huu huu unaweza kukuponza ukajikuta upo sehemu mbaya. Namna gani? Vipi umeweza kuudhibiti nafsi yako katika kuzungumza mazungumzo yako? Kwa sababu mdomo huu huu ndio unaosengenya, mdomo huu huu ndio unaosema uongo, mdomo huu huu ndio unaofitinisha, mdomo huu huu ndio unaotoa matusi, mdomo huu huu ndio unaosema yalokuwa sio. Lakini mdomo huu ambao ni neema ambayo katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiutumia kwa vizuri, ukaweza kuidhibiti nafsi yako pale utakapozungumza, basi huu pia utakuingiza katika pepo. Lakini ukiutumia vibaya huu mdomo, Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia utatuingiza katika moto kwa wingi. Tuepuke sana kuutumia mdomo vibaya. Tujitahidi tusiseme uongo, tujitahidi tusisengenye, tujitahidi tusifitinishe, tujitahidi tusifanye, tusiseme lililokuwa halifai, hata kuzungumza maneno yatakayoleta mifarakano katika jamii, ikawa wewe ndio sababu ya watu kufarakana. Basi ndugu yangu Muislamu, mdomo wako hujautumia vizuri. Tujitahidi mdomo huu tuutumie vizuri katika kusema yalokuwa ya kheri, katika kusema yalokuwa mazuri, katika kusema yale ambayo yataisababisha jamii ipate kuelekea katika njia iliyonyooka, wala sio kuporomoka na kuharibika, wala sio jamii ikawa na mifarakano kwa sababu ya midomo yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa wasia katika swala zima la kuzungumza, atuambia man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote ambaye anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho, anajua ya kwamba kuna siku nitakufa, kuna siku nitakufa, nitazikwa, nitakuwa katika maisha ya barzakh, kuna siku nitafufuliwa, kuna siku nitahesabiwa, kuna siku nitahukumiwa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho, basi falyakul khairan au liyasmut, huyu mtu aseme jambo la kheri, aseme yalokuwa ya kheri. Ikiwa hana la kusema lilokuwa la kheri, falyasmut, basi na nyamaze. Si lazima wewe useme kila wakati, si lazima uonekane mtaalamu wa kuzungumza, si lazima wewe useme tu na wewe ambiwe umesema. Si lazima useme kutafuta kiki labda kwa sababu ya mambo yako fulani fulani, unatafuta kupata jambo fulani kwako iwe ni maslahi kwako, lakini pengine unachokizungumza yawezekana ikawa ni tafriki, ni mifarakano, ni jambo baya katika jamii. Na wewe uliofanya jambo baya, ulizungumza baya, ukasababisha fitna, ukasababisha mifarakano, pengine jambo lako lile baya likafuatwa na ni jambo la masia.
Basi utambue huo ni mtango, unaendelea hizo dhambi, utaendelea kuzichuma kwa sababu ndo wewe umezianzisha. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapozungumza, basi tuitumie midomo yetu vizuri, ili isituingize katika moto kwa wingi. Hii midomo yetu iwe ni sababu ya sisi kuzungumza yale ya kheri yaliyokuwa mazuri, iwe ni sababu ya kuingizwa katika pepo. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alfarju, pia tupu zetu hizi ni neema miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, lakini tukizitumia vizuri hizi pia nazo zitatuingiza katika pepo, lakini tukizitumia vibaya zitatuingiza katika moto kwa wingi. Na hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, almaqsudi yani azina walliwat, hapa ndo inaingia katika matumizi ya tupu.
Sobrino, sobrino, claro, bien, sobrino.
Allah akakupa neema hii, kwa nini uzini?
Gracias, saludo agradecido.
Hii ni neema, Allah hajakupa hii neema wewe uzini. Allah akakukataza, wala takrabu zina, usikaribie zina.
Bien, bien. Y esas palmas por ese lado.
Tena Allah akasema wala takrabu, manake usifanye kitu ambacho kitakukaribisha kikakaribia wewe kuingia katika zina. Usifanye liwati,
¿Qué se viene, Hugo?
usifanye zina.
¿Qué se viene, cafecito?
Hii ni neema kakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Waislamu, ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa na huzuni,
Nuestro amigo sobrino, Cucho y guitarrista que viene desde Paruro.
tumeingia katika haya madimbwi,
Claro. Salud, salud.
madimbwi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alishatukataza, alishatukemea, pia ni katika madhambi yaliokuwa makubwa.
Bien. Claro, claro. Churairé, churairé,
Leo zinaa imekithiri katika jamii, katika kila upande, kila utakapopita.
No, sobrino, estoy pensando mal.
Kitaka kulijua hili,
¿Qué dice Risueño? A ver, saluda Risueño.
kila mmoja ni shahidi.
Un saludo para toda la afición de Chiquivilcas, tierra de los Corigazos, la tierra más admirada en el mundo por sus gratas costumbres, sus tradiciones tan ricas que son dignas de admirar.
Tunaona kupitia katika macho yetu binafsi, lakini kupitia katika mitandao, zile ishara mbalimbali na indiketa mbalimbali zinaonekana. Narudia tena kusema, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja nafsi yake ndo anaijua mwenyewe kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Saludamos a todos los pobladores de Corigazo y a todos los visitantes a esta santa tierra. Un saludo para todos cada uno de ustedes. Estamos de fiesta en este gran cargo 2023.
Waislamu, ipo haja kukumbushana, kila mmoja amkumbushe mwenzake, balighu anni walau biaya, kila mmoja afikishe kwa mujibu wa hali yake, kwa mujibu wa uwezo wake.
Está pasando en honor a la Virgen de la Natividad 2023. Enviamos un saludo a todos, a todos, a todos los que están participando en esta gran fiesta de los ganaderos toreros. Se va a pasar
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati,
desde
kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atauliziwa kwa kile alichokichunga. Kila mmoja akae na familia yake, aipe nasaha juu ya kuhusiana kuachana na maasi mbalimbali kama ambayo tumeyazungumza na mengineyo. Mashekhe wanazungumza, lakini kila mmoja ana wajibu huu. Si wajibu wa shekhe tu, si wajibu wa mwalimu tu, si wajibu wa ustadhi tu. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya hivi. Kwa hiyo ni wajibu wetu Waislamu tushikamane na swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na kuwa na tabia njema, tujitahidi sana neema ambazo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala tuzitumie vizuri, tusiingie katika masala ya kufanya madhambi, tusiingie katika zinaa, tusiingie katika liwati, tusiingie katika dhulma, tusiingie katika madhambi, kila aina ya dhambi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu tulizozikosea. Allah atusamehe na sisi wenyewe tuzidi kufanya istighfari ili Allah atusamehe dhambi zetu. Hakuna mkamilifu, lakini turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah atusamehe pale tulipokosea. Watukufu wa Kiislamu, leo hutuba yetu tumezungumzia kuhusiana na mambo ambayo yatatuingiza katika pepo kwa wingi.